وسلم والعاجزان بلاغتي وبياني، بالله قولوا ماذا أقول لكي أوفي حقه، والعاجزان قريحتي ولساني، صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحيا أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجم، ما احمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرم. أيها المسلمون عباد الله، ونحن في شهر من أشهر الحرم، شهر الله ذو الحجة. عباد الله, tukiwa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao ni moja miongoni mwa miezi mitakatifu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua. Katika aya ndani ya sura At-Tauba, qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitakatifu. Mtume alayhi salatu wassalam akaiainisha katika hadithi ya Abi Bakr Nufai ibn Harith, faqala arba'atun hurum, Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram wa Rajab Mudhara alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Huu mwezi wa Dhulqa'da, huu mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi mitakatifu. Khutba yetu ya leo hatutaeleza mambo ambayo kwamba pengine yalifanyika ndani ya Dhulhijja. Natumai katika msikiti kama vile huu na mashaikh fudhala ambao wanazungumza katika mimbari kama vile hii mubaraka harasaha Allah watakuwa washazungumza, lakini tutatolea tambihi baadhi ya mambo mwisho wa khutba. Unwani yangu ya khutba itakuwa an-nidaat al-ashra min rabbil ardi was-samaa, an-nidaat al-ashra min rabbil ardi was-samaa, mito ya Allah subhanahu wa ta'ala 10 ambayo kwamba amewaita kwayo waja. Hadith ambayo tunaenda kuizungumza ni hadithi adhim, hadithi ambayo kwamba anaipokea Imam Muslim min hadithi Abi Dharr al-Ghifari. Al-Imam Abu Idris al-Khawlani rahmatullah ta'ala alayhi alikuwa akielezea hadithi hii, ahad ruwat hadha al-hadith jatha ala rukbatayhi ta'dhiman li hadha al-hadith. Alikuwa akiwa anaeleza hadithi kama vile hii ambayo tunaenda kuizungumza, wapiga magoti kutokamana na utukufu wa hadithi kama vile hii. Allah tabaraka wa taala al-Malik ad-Dayyan Rabb as-samawat wa Rabb al-ard ar-Rahman amewaita waja wake mito 10 ambayo lao mmoja wetu atauitikia mwito mmoja katika mito hii, falahu as-saada al-abadiyya fi ad-dunya wal-akhirah. Mtume alayhi salatu wassalam yaqulu Abi Dharr al-Ghifari fima akhrajahu al-Imam Muslim عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال الله تبارك وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهديني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسيته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا.
Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaltumuni fa'ataytu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma 'indi, ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Hadithi kama vile hii, النداءات العشرة من رب الأرض والسماء, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam katika yale ambayo kwamba anayapokea kutoka kwa Mola wake, make hadithu al-Qudsi martaba yake huja baada ya Qur'an, qadasa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Amwambia Mtume Muhammad atuambie sisi maneno haya. Allah anawaita waja wake, atuambia ya ibadi. Muislam, unaposikia maneno kama vile haya Allah tabaraka wa taala anayetoa, vuta picha lao ukaitwa wewe na kiongozi ama mtu ambaye kwamba wajua kuwa ukisimama mbele yake ukiwa na shida, kwa uwezo wa Allah kusaidia, akakwambia ewe fulani, vipi hali yako inakuwa? Lidhalika hali kama vile hii labudda uhisi pale anapokuita Allah tabaraka wa taala, tena kasema ya ibadi, enyi waja wangu. Man Abdullah, ni nani mja wa Allah? Ana wa ant, mimi na wewe, ibadullah, sisi ni waja wa Allah. Allah anatuita, manake mwito huu watuhusu sisi. Asema ya ibadi, akatoa tambihi ya kwanza, asema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimekataa dhulma, mimi mwenyewe nimekataa dhulma kwa nafsi yangu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala يقول أجمع أهل السماوات وأهل الأرض أن الله حكم عدل لا يظلم أحدا. Wakubaliana watu wa mbinguni na watu wa ardhini wote ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni hakim adil, muadilifu, hadhulumu yoyote. Wala yadhlimu rabbuka ahada wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah hadhulumu mtu, Allah hadhulumu waja. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, baada ya kuiharamisha mwanzo mimi na nyinyi waja wangu nikaifanya kwenu iwe ni haramu. Haifai mtu kudhulumu mali ya mwenzio, haifai mtu kudhulumu heshima ya mwenzio. Ma yanbaghi, ma yajuz, haram. Adh-dhulmu dhulmatun yawm al-qiyama, dhulma ni kiza yawm al-qiyama. Allah amekataza dhulma. Ewe unayedhulumu mali za watu, Allah amekataza dhulma. Ewe unayedhulumu mali za mayatima, Allah amekataza dhulma. Ya man taakulu amwala an-nasi bil batil, Allah aba dhulm, harrama dhulm. Ewe umekwamba unawadhulumu watu kwa kuvunja heshima zao, Allah harrama dhulm. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, Allah kaita mwito wa pili, sema ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu, nyote nyinyi mmepotea, hamko katika barabara ya sawa, ila yule ambaye kwamba mimi tampatia hidaya. Naam, kulluna dhullalan, sisi sote tumepotea kama hatujaongozwa na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala fastahduni ahdikum, niombeni hidaya niwapatieni, niombeni niwaongoze katika barabara ya sawa. Kullukum dal. Usijione kwamba wewe kuja kuswali msikitini kwa ujanja wako, la wallah, kama si hidaya ya Allah na taufiki yake usingeweza kuja kuswali. Usione wewe wasimama katika safu ya kwanza wawahi msikitini, laula Allah ma kunta fi sufufi al-awwal.
Usione wewe unasaidia sana watu kwa mali zako na uwezo wako ukadhania ni wewe. La, hadaka Allah, ihmadillah. Allah amekuongoza, mhimidi Allah. Wangapi mfano wako wana afya, wana siha, wako salama, wawajua, lakini hawawezi kuja kuswali msikitini. Adallahum Allah. Wangapi wapo kama vile wewe, wana uwezo, wana mali, lakini la yanzuruna illa ila safasifi al-umur, hawatizami illa yale mambo ambayo kwamba la haula lahum wala quwwata inda Allah. Ihmadillah an hadak, mhimidi Allah tabaraka wa taala amekuongoza. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytu fastahduni ahdikum. Lidhalik suratul Fatiha tuisoma kila siku. Allah tabaraka wa taala mtuwekea aya tuisoma, ametutaka tufanye tadabbur, ihdina sirata almustaqim. Kwa nini kila yawm naqra, kila siku tuisoma kuanzia alfajiri mpaka salatu al-isha katika swala za sunna, bali kafanya ni ruknu min arkani salah. Man taraka al-fatihata batala salatu, hana sala ambaye kwamba hatosoma suratul Fatiha. Ndani yake kila siku tumuomba Allah tabaraka wa taala hidayah. Kullukum dallun illa man hadaytu fastahduni ahdikum. An-nida'u thalitha, mwito wa tatu wa Allah tabaraka wa taala. Allah tuambia ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'iun illa man at'amtuh. Haya mambo ya dunia, Allah mmaliza jambo la akhira, hidayah, akatugeukia kadhalika katika mambo ya dunia, sababu mwanadamu anahitaji kupata chakula, hawezi kuishi kufanya ibada kama hali. Allah akatuambia kullukum ja'iun illa man at'amtuh, nyote nyinyi mko na njaa isipokuwa yule ambaye kwamba atampatia chakula. Fastat'imuni ut'imukum, niombeni chakula uwapatieni waja wangu. Ya man tashtaki bidhiqi al-aish bil-alami wal-faqr, iqbil ila Allah, abwab Allah maftuha, elekea kwa Allah. Ewe ambaye kwamba washtakia njaa, washtakia umaskini, washtakia ufakiri, abwab Allah maftuha, milango ya Allah iko wazi. Allahu yajabu in tarakta su'alahu, Allah astaajabu ukiacha kumuomba, ashangazwa. Wabnai adama hina yusalu yaghdabu, na binadamu pale anapoombwa ukasirika. Hadha huwa alhal. Uko na njaa, muombe Allah tabaraka wa taala chakula, mwelekee Allah, alih matayaka ilayhi, mwambie ya rabbi inni jai' faat'imni. Kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Kadhalika an-nidaa ya nne katika nidaa za Allah tabaraka wa taala, atuambia rabbu samawati wal ard kullukum ar ya ibadi kullukum arin, nyote nyinyi mko uchi, hamna mavazi, illa man kasaitu, illa yule ambaye kwamba tampatia mavazi. Fastaksuni aksukum, niombeni niwapatieni mavazi. Ulama watuambia alkiswatu kiswatani, mavazi yako aina mbili, kiswatu albadani wa kiswatu ruhi, mavazi ya mwili na kadhalika mavazi ya roho. Allah tabaraka wa taala tuambia ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wana wa Adam, sisi sasa wana wa Adam, Allah tuambia qad anzalna alaykum libasan, na kuteremshieni nyinyi mavazi, yuwari sawatikum, mavazi ambayo kwamba yaficha nyuchi zenu, hamuonekani katika macho ya watu. Warisha, na kadhalika mavazi ya mapambo mazuri. Lakin walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu ndiyo vazi bora. Ikiwa hukuvaa, idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Mtu akiwa hakuvaa vazi la uchamungu atageuka kuwa uchi hata kama ako na mavazi. Na vazi bora ni kumtii Allah. Khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, vazi bora la mja ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hana khairi ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumuasi Mola wake. Lidhalika kiswa hizi zote yatakikana mwanadamu muombe Allah tabaraka wa taala ay yarzuquka tuqa libas at-taqwa wa libas al-badan, mavazi ya uchamungu na kadhalika mavazi ya mwili. Ya ibadi, Allah akaendelea tena kutuita waja wake, sema ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu nyinyi mwakosea, mwafanya madhambi usiku na mchana, mnamkosea Allah tabaraka wa taala, mnawakosea wenzenu, mnazikosea nafsi zenu. Innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwakosea usiku kwa mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni yaghfiru lakum, niombeni msamaha basi niwapatie msamaha. Mtume alayhi salatu wasalam asema kullu ibni adam khata, kila bin adam ni mkosefu, kila mmoja anakosea. Hakuna ambaye kwamba azasimama akasema ana bari'un min al-akhta, mimi sina makosa. La wallahi anta kadhab, haya maneno kuyazungumza mwenyewe makosa. Allah sema innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar. Wallahi wewe jifanyie mahesabu toka umeamka. Allah tabaraka wa taala amekupatia neema ngapi? Wangapi katika ndugu zako leo wajua wameamka wakiwa hawana amani? Wewe umeamka una amani. Wewe umeamka leo mpata breakfast, wangapi hawakunywa? Wewe unaamka leo uko na afya, wangapi wanaamka leo wako hospitali? Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi lahu qutu iyalihi fakaannama hizat lahu ad-dunya. Umemhimidi Allah kwa neema hii? Lam tahmadillah, anta mukhti, unkosea wewe. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, nyinyi waja wangu mkosea usiku kwa mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfiru lakum, niombeni msamaha mimi niwasamehe. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Katika hizi nidaat za Allah tabaraka wa taala, hadithi hii ni ndefu, pengine khutba tatu tano isitoshe, lakini mulakhas, kila mmoja aweza kupata faida ambayo kwamba pengine atanufaika nayo. Nida ya Allah tabaraka wa taala endelea kutuita waja wake, sisi mafakiri, sisi madhaifu, sisi watevu. Atuambia ya ibadi innakum lan tablughu dharri fatadhurruni, nyinyi hamtafikia kilele kwanza mtaweza kunidhuru mimi, kwamba mkakubaliana mnidhuru mimi, la, lan tadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, kadhalika kunufaisha hamtaweza. Inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, Allah anajitosheleza kwa waja wake. Hatuwezi kumnufaisha Allah wala hatuwezi kumdhuru Allah tabaraka wa taala bijalalatihi wa qadasatihi, kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala na ukubwa wake. Anatutahadharisha ili tujue kwamba sisi masikini mbele yake, sisi ni wahitajia mbele yake, sisi hatuna tunachomnufaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuambia ya ibad, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau ninyi nyote maskini wenu, matajiri wenu, majini kwa watu, mtakuwa ni kama vile mtu, mtakuwa katika moyo wa mtu muovu, maana mtakusanyika katika uovu. Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, mkawa nyinyi nyote ni waovu.
Dunia nzima tukaamua sote tusimwabudu Allah, sote tumuasi Allah. Allah tabaraka wa taala asema ma naqasa dhalika mimma indi, hamtanipunguzia chochote. Allah la yantafi'u biibadatina wala yatadharraru bimaasina wa inma nadhurru anfusana. Allah hanufaiki kwa mema yetu wala hadhuriki kwa mabaya yetu. Ukifanya dhulma, ukifanya madhambi, usipomwabudu Allah, anta tadhlimu nafsak, waidhulumu nafsi yako. Ama Allah humpunguzii chochote. Kisha Allah akatuambia kadhalika, law anna awwalakum ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Lau nyote mkawa ni wema dunia nzima, sote salatul fajr tusali jamaa, dhuhuri jamaa, sote ni wakarimu, sote tufanya ibada, hatutamwongezea Allah tabaraka wa taala chochote. Hii inaonyesha jinsi gani sisi tuna haja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa yeye la yantafi biaf'alina salihah wa kadhalika la yatadarraru bi'amalina at-talihah, famadha nughni min Allah, sisi tumnufaisha nini Allah? Kisha Allah akatuambia ya ibadi, enyi waja wangu, maneno ambayo kwamba yanaonyesha qadasa na jalala na ghina ya Allah tabaraka wa taala. Atuambia ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin, lau nyote mkasimama katika bonde moja, dunia nzima, majini na watu walioko hai mpaka wafu, tukasimama. Fasaaltumuni, nyote mkaniomba mimi. Huyo nkuja na haja hii, huyo ana haja hii, huyo ana shida hii, huyo ana, sote tukamwomba Allah tabaraka. Hali ambayo mtu yoyote akijiwa, wakujia watu wengi waomba, utashindwa mpatie nani uache nani? Pengine waona chako mkichache, lakini Allah asema lau tukenda sote mbele yake, asema Allah fa'ataitu kulla insanin mas'alata, kila mmoja nikampatia kile ambacho kwamba amekiomba. Ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, hamtanipunguzia chochote ila kadri ya sindano ikiingizwa baharini, ukitoa ile sindano, maji ambayo kwamba yatakuwa yambaki kwenye sindano ile, ndio kadri ambacho kwamba kitu kitapungua katika khazina ya Allah tabaraka wa taala. Tusubiria nini sisi? Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu min hadith muttafaqun alayh yaqulu alayhi salatu wassalam inna yamin Allahi mal'a la yaghidhuhu an-nafaqa saha'u al-layli wan-nahar ara'aytum منذ أن خلق السماوات والأرض ينفق هل نفذ مما عنده. في معنى كلام رسول الله atuambia Mtume, hakika mikono ya Allah tabaraka wa taala wakilta yadayhi yamin, imejaa mikono ambayo kwamba ina ghina, ina ataa, haipunguzwi na Allah akitoa, la yanqusu ma inda, sahau al-laili wan-nahar, mwingi wa kutoa usiku kwa mchana. Toka ameumba mbingu na ardhi mpaka leo, mumeona kuna mtu ambaye kwamba riziki yake amekosa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ameishiwa? La, yaonyesha ni jinsi gani Allah tabaraka wa taala ako na uwezo na ghina. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi al-Qudsi akatuambia Allah maneno ya mwisho katika ujumbe wake, atuambia ya ibadi innama hiya a'malukum, hizi ni amali zenu, uhsiha lakum, nazihifadhi kwa ajili yenu na kuhifadhieni amali zenu. Sala unazosali yahfadhuhu Allah, zaka unazotoa yahfadhuhu Allah, hija unazofanya yahfadhuhu Allah, ibadati mbalimbali unazofanya yahfadhuhu Allah, na maasi kadhalika unamuasi Allah yahfadhuhu Allah.
Thumma uwaffikum iyyaha, kisha atakuja kutulipa yaum alqiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, ambaye kwamba atapatiwa sahifa yake yaum alqiyama akapata pana khairi, falyahmadillah, amhimidi Allah tabaraka wa taala. Waman wajada ghaira dhalik, ambaye kwamba hata kuta katika safha yake khairi, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu illa nafsi yake. Kwa nini nafsi yake? Sababu dhukira, alikumbushwa, lakin lam yatadhakkar, wu'idha lakin lam yatta'idh, alikumbushwa, alipatiwa mauidha lakini hakutanabahi na kurejelea nyuma. Ayuha almuslimuna ibadallah, hadithi kama vile hii hadithi adhim ambayo kwamba yatakikana kila mmoja aiweke nasba ainai. Tizama hizi nidaat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuita wewe mja, kisha uzifanyie kazi ili uweze kuandikwa katika illiyin na katika faizina yaum alqiyama. Risala ya mwisho tunamalizia. Tunajua kuna ndugu zetu ambao kwamba walikuwa kwenda hija, tuomba Allah tabaraka wa taala watakabalie hija yao, na wale ambao kwamba walikuwa tayari washakwenda, Allah kadhalika afanye hija zao ziwe ni mabrura, na sisi kadhalika ambao kwamba bado hatujenda, Allah tabaraka wa taala aturuzuku hija mabrur, ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema walhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Katika risala kama vile hii tupenda tutoe tambii. Imezoeleka kuna ndugu zetu wakirudi kutoka hija kuna majina yaongezewa, kama alikuwa ni Muhammad, Yasin, Isa, basi jina lake litaongezwa atakuwa Alhaji fulani. Haya ni masala ya tambii, kumwongezea mtu Alhaji fulani baada ya kutoka hija, ati kwamba kwenda hija sasa aitwa Alhaji fulani. Ulama watukataza khilaf ma kana alayhi salafuna salih. Hajja Rasulullah, Mtume alayhi salatu wassalam alihiji. Arraaitum makanan kutiba isma Rasulillah Alhaji Muhammad bin Abdullah? Abu Bakar alihiji, Umar alihiji, Uthman, Ali. Hal raaitum hadhihi alasma? Tanbih, haya majina la yajuz. Ulama watuambia fa innaha muaddiyatun ila riya, yapelekea watu kuingia katika riya. Pale mtu akirudi kutoka hija, utaona dukani kwake tayari ashatoa lile bango lilokuwekwa na bango jingine, albaqalatu alhaji fulan, baqalatu alhaji fulan, duka la alhaji fulan. Hata الناس يمدحونك la ma yanbaghi. Lidhalik ulama wanatupatia tahdhari na haya mambo. Kadhalik wengine wankwenda hija wakirudi, tuomba Allah tabaraka wa taala yuslih haluhum, hatuoni kwao athari ya hija. Wajiuliza, hal hadha tawafa bi baitillah, amehija katika nyumba ya Allah huyu? Hal zara Rasulullah, amemzuru mtume huyu? Mbona arudi tu tayari amali zake zote mbovu? Ipi faida ya hija yako? Rajata ka yaumi waladatka ummuk, urejelea kama vile siku ambayo kwamba Allah amekutoa kwenye tumbo la mamako, kisha waja kuharibu tena ile safha. Hafidhu ala a'malikum ya hujaja baitillah, taqabbal Allahu hijjakum, hifadhini amali zenu enyi ndugu zetu ambao kwamba mlikuwa hija, ibada nzito, mmepoteza mali zenu, isije kuwa marudi huku tayari mkarejelea katika yale matendo ambayo kwamba mlikuwa nayo maovu kabla ya kwenda hija, ikawa la faida fi hijjatikum. Tumuomba Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma ansur ikhwanana almujahidina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana almujahidina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana almujahidina fi Falastin. Allahumma kun ma'ahum. Allahumma kun ma'ahum. Allahumma arham shuhadahum. Allahumma arham shuhadahum وعاف مبتلاهم وداوي مرضاهم وسلم مصابهم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.